Kwamba Diamond Platnumz ameisha kutolea mshiko pesa, anasema umeona, amesha kutolea pesa, inajulikana kwamba imesemeka kwamba amekupa milioni 25 ya Kenya, alafu ikija kwa pesa ya Kinyarwanda inakuwa karibu milioni 300, ikienda kwa pesa ya Burundi inakuja karibu milioni 400 na kitu, ikija kwa pesa Tanzania iko karibu milioni 500 pia. Umeona vipi, inakuwaje kweli? Kwa sababu tununi ilivyotolewa kwamba sununu kuanza kusikia hapa na hapa, wasanii wengi walikuwa unafanyia kama wakina Kidumu wakina nani wameanza kuhuzunika sana kwamba je, ukiondoka kwenda kufanya mkataba hapo Wasafi itakuwaje? Wale ambao watakukosa. Je, ni kweli hiyo unalizungumzaje yani?
Sasa hiyo ni siri ya kazi, siwezi ongea kitu yote. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is older than me. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is older than me. Reggae is mine, reggae is mine, yeah, yeah. Reggae is mine, reggae is mine, yeah, yeah. Reggae is mine, reggae is mine.
Hey.
I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is older than me. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is older than me.
Kompanya.
Reggae is mine, reggae is mine, yeah, yeah.
Kompanya.
Reggae is mine, reggae is mine, yeah. Darling, wherever you are, remember me. And whatever you do, I love you. Darling, wherever you are, remember me. And whatever you do, I love you. Only happiness for the sweet of Soweto.
Hey.
No place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married to was not good at all. Darling, wherever you are, remember me. And whatever you do,
I love you.
darling, wherever you are, remember me. And whatever you do,
I love you. Hey.
No man no cry. No woman no cry. No man no cry. No woman no cry.
No man no cry.
Yeah.
No woman no cry.
Again.
No man no cry. No woman no cry.
No woman no cry. No woman no cry.
Wow. Haya basi, misene mbali ya mimi Naambia kwamba nikija kwa mzee wa kazi na kuletea mambo kibao yani. Leo niko ndani ya nyumba nikiwa na washikaji hapa na familia kali sana. Ambao unamwona mjamaa huyo hapo. Mjamaa huyo namcheki vizuri. Ni producer mkali wa video ambao maarufu kabisa anajulikana. Ah, ndugu yangu sijui nisemeje, lakini naona kando yake kuna mtu anapata tabasamu. Jamani, usielewe na mimi utajua mengi sana. Wanataka kutuchapia wimbo moja tena wa mwisho, alafu waweze kutuelezea ni nani na nani, au sio? Twende mjomba, twende mjomba, twende nalo, twende nalo mjomba, twende nalo mjomba, twende nalo.
Ntabwo tuko.
Hey. Okay. Gospel ama gani?
Ngoma yote tunayotaka ambao una feel ukiwa na mtu wako hapo kando, hatujajua ni mtu gani, lakini baadaye tutajua ni nani. Ngoma yote ambayo unataka kushusha wewe mwenyewe, shusha burudani kwa wengi. Tuko na jamaa moja mkali, producer video anaitwa E. Tutakuja kujua baadaye. Twende bwana, twende nalo.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana,
Hey.
kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Bwana,
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, we. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu ailikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko
Bwana ni kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana.
Amen.
Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Kuliko jana eh. Jamani, mnasikiliza bwana eh, jamaa mkali huyo.
You are my African queen, girl of my dreams. You take me where I never been.
You are my African king. Ah, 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 ah. Oh, eh, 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 eh.
Just like the sun, light up the earth, you light up my life. Yeah, the only one I ever see with smile so bright.
Umeenda wapi?
Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with smile so bright. Yeah, just yesterday, you come around my way, change my whole scenery. With your astonishing beauty, you come brother sing ordinary things, supernatural being. I know you are brighter than moon, brighter than stars, love just the way you are. You are my African queen.
Hey.
Girl,
Asante sana, asante sana, asante sana sana. Jamaa, kama niburudika, tumeburudika ile ya kutosha kweli.
Jamani.
Sasa mtazamaji wa Beyond Services, usiende mbali na mimi, nakwambia kwamba leo tumetembelea sehemu nyingine si ya kawaida, ambao tumefika kwa mkubwa, mkurugenzi mwenyewe ambao utakuja kujua ni nani. Sasa muona mtu kando yake ni watu wakubwa sana, lazima wajitambulishe, afu wajue wako na wakali wa kina nani. Jamani, karibu sana, habari zenu?
Nzuri.
Niko poa sana kabisa.
Uko fiti mjomba, naona unagusa gita mpaka mwenyewe anasikia msimuko mwilini mzima kabisa.
Nzuri.
Vipi hii kazi yako, yani unasikiaje ukiwa unapiga gita? Yani unasikia ni kazi unaifili sana yani.
Ya mtu anasikianga vizuri akipiga gitaa kama kawaida. Si unajua music ni kitu tamu sana.
Ni kweli.
Music ni kitu tamu sana, inafurahisha roho, inafurahisha sijui kila kitu.
Ukihuzunika, ukihuzunika music, ukifurahia music.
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 Mtu akikufa music,
Music
Music.
akizaliwa music.
everywhere.
Ina maana kumaanisha kwamba muziki hausimami muda wote, muziki upo yani.
Kabisa.
Kabla tujaenda mbali sana, ningependa tuanzie kwa kujitambulishe kwa majina, unaitwa nani? Leo wajue wako na nani hapa.
So mi kwa majina naitwa Hirwa, Director Hirwa Sincerity, but Sincerity inakuwa ngumu sana kwa watu ambayo yes, Hirwa ni rahisi, Hirwa.
Watu wanashika Hirwa.
So it's so easy. Yeah.
Hiyo ndio rahisi sana kushika yani. Asante sana Hirwa. Tunaona mtu mkono wako wa kushoto, wa kulia.
Hiyo ndio mke wangu.
Hiyo ndio mkeo kipenzi yani.
Ajitambulishe sasa ama niwaambie ni nani?
Kwa sababu ni mtu mzima pia, lazima jitambulishe kama yeye.
Okay. Okay.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Clarice Hirwa.
Unaitwa Clarice Hirwa. Ambao mmepeana majina nyinyi wote mmechanganya, si mchezo. Jamani, watazamaji wetu wa kipindi chetu tunaitwa Burudani Huku Kwetu au Burudani Huku Kwetu au Kipaji Home, Kipaji Nyumbani au jamani Talent Home, Talent Maskani. Utajua mengi sana. Huyu jamaa tuko naye, utaenda kusikiliza ni mtu gani ambao hata mimi kuingia huku mwenyewe sijui nikwambieje, kwa sababu huyu ni mtu mkubwa tuko naye hapa. Yes, Hirwa, karibu sana ndani ya kipindi chetu kinaitwa Talent Kwetu au Talent Nyumbani au Talent Home.
Okay.
Kazi unazofanya yani zile ambazo zinajulikana kabisa, tofauti na hiyo unapiga ni kinanda gita, ni kazi gani?
So mi ni videographer. Hiyo ndio kazi yangu, kufanya music video, filamu na vitu kama hizo tu kuhusu video. Yeah, hiyo ndio kazi yangu ya kawaida.
Jamani, tuko na mtu si kawaida. Nasikia nakwambia kwamba kazi anayofanya ni mambo ya kutengeneza video za watu. Jina ambao alianza kutaja akasema kwamba ni director. Pale umesikia mwanzo wakati anataja jina lake. Lakini nimebahatika leo kukupata hapa ndani kwako maskani. Hata nimeingia bila kugonga kuomba hodi kwa sababu nilikuwa najua watu kama nyinyi masuper sometimes kuwapata si rahisi. Tuliona nyimbo zimehiti sana za wasanii tofauti hapa nchini Kenya ambao zimeandikwa jina lako, jina lako, jina lako. Kumaanisha kwamba kazi zote zilizofanyika zile nzuri zote ni wewe umezipiga. Ukisema watu hawajakuelewa vizuri.
So kuna zenye nilifanya, kuna zingine wengine walifanya. So si zote.
Kwa nini inaandikwa jina lako?
Yaani kazi siwezi fanya kazi zenye zimeandikwa jina langu ni zangu. Lakini video zote mzuri si zangu, kuna za wengine pia.
Lakini tunajua watu ambao wenye akili sana wanajishusha sana, wanajishusha chini, lakini imejulikana.
Kazi muhimu.
Ndio maana tumepiga hatua kuingia humu ndani kuja kutafuta, kwa sababu yani ujuzi ulionao umetambulika Kenya mzima pamoja na nje ya Kenya, Tanzania, wapi ambao kuna dhununu tuko nayo sasa hivi. Unatafutwa na msanii mkubwa maarufu hapa East Africa, unatafutwa kwenda kufanya kazi naye. Hiyo tutazungumzia baadaye, lazima tutagusa kidogo. Lakini kuna video tumeona kali sana ambao umetengeneza za huyu msanii mmoja naye mkubwa mkubwa hapa anaitwa Kidumu. Huyo anajiita Kidumu Kibugani Kibido. Nafikiri alipo kwa wote tumpa salamu. Kidumu, tunakusalimu jamani, rafiki yetu. Video ambayo umemtengenezea, video imeiti sana, ni video inaitwaje? Wimbo unaitwaje?
So nimtengenezea video mingi, zote si zilivuma. Kuna zenye za Kiburundi kwa lugha yake, kwa lugha yake ya Kiburundi. Kuna yenye inaitwa Amabwile, Tulifanyia ko siwezi waambia mahali tulifanyia, hiyo ni siri ya kazi, but watu waliipenda.
Eh, eh,
Na ingine inaitwa Wamotema, hiyo ni ya Kiswahili, lakini hiyo jina I think ni Lingala.
mm, eh.
Wamotema ni kama mpenzi wa Motema, mpenzi wa moyo.
Wa mtima, inaitwa mpenzi wa mtima. Eh.
So hiyo ni Wamotema, ni wimbo mzuri sana, ni wimbo mingi, ni wimbo mingi kabisa.
Mm,
Hii ya juzi inaitwa Ndani, the latest one inaitwa Ndani.
mm,
Kuna ingine na ni mingi bro, ni mingi, sijui naweza kuambia aje.
mm. Hata kazi wewe mwenyewe umefanya,
Waende tu waangalie ngoma za Kidumu, wataona tu kazi zangu.
lakini kuna video sasa hivi zina trend sana ambazo zimehit kabisa. Hizo video zimeonekana na quality ambayo haijawahi kuonekana, quality kali sana.
Hizo video zote ziko na quality.
Mm.
Na naomba tu waende waangalie. So yeah, waangalie tu, watajionea wenyewe.
Mm. Kwa sasa hivi si rahisi kupata mtu kama wewe ambao kazi yako mkono wako umependwa na Wakenya na Watanzania, wa Burundi, wa Rwanda, Waganda, wa Kongomani, watu wengi sana, sawa. Ndio maana tumekuambia kwamba tumesikia fununu kidogo kwamba kuna msanii mmoja anakutafuta. Je, unajisikiaje kama wewe ambao sasa hivi unasifiwa, wanasema kwamba director fulani ambao wanatengeneza video kali sana, wewe unajisikiaje yani? Au unapotembea barabarani vipi, unaonaje? Kwa sababu unajua watu wanafanya kazi kama nyie, mnakutaga sometimes mna watu ambao wanabifu na nyie. Mtu labda anafanya kazi kama wewe, lakini anaona uko juu yake, kiwango chako chuko juu yake kumpita kiasi fulani. Unajua, yani unaonaje unapotembea barabarani, unasikiaje yani?
Sasa mimi ni kawaida tu, hakuna kitu naweza sikia kama una grow. So unajua mtoto akigrow hawezi sikia mifupa yake ina grow.
Ninaumia.
Kugrow,
Eh, kukua.
kukua. Huwezi sikia kama unakua.
Mm.
So hiyo ni kitu ambayo inakuanga kwa asili, ni Mungu tu ndiye anajua vile mtu ana grow.
Mm.
So kama una grow huwezi sikia kitu, but ukifika mahali unaweza angalia your past ukaona kuna mahali umetoka na kuna mahali umefika. So siwezi kuambia ati nasikia maybe raha ama nini.
Mm.
Ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Sana sana kazi ulio unajua hapo naona una vipaji vingi tofauti. Kipaji ya kupiga kinanda, kipaji ya kutengeneza hizo video, kipaji ya sijui nyingine, hata kipaji hata kupenda ni kipaji pia.
Mm.
Na hisi hata kupenda ni kipaji. Unatuonyesha kwamba mpenzi wako uko karibu, na tumeona sana mara nyingi ukitembea na mpenzi wako au mke wako pale kote unapoenda kufanya kazi, kuna video zile nyingi zinaonekana kwamba ukiwa naye hamwachi. Kwa nini unaenda naye mara kwa mara? Ni anakusaidia kazi, ana ujuzi kwa kazi unayofanya, ni nini yani haswa inasababisha uende naye mara kwa mara pale unapoenda kufanya kazi?
Huyu si mke wangu peke yake.
Mm.
Huyu ni mke wangu, ni best friend, na advisor, na nishauria, ni mshauri kwangu, anipatianga advice.
Mm.
So si mtu wa kawaida kwangu. Angekuwa bibi peke yake, angekuwa anabaki kwa nyumba akifanya nini hizo kazi za nyumba. Lakini yeye sasa ndio mshauri wangu, ananipatia advice kwa kazi, kwa kila kitu, na ni rafiki yangu sana, so akiwa na mimi nasikia raha.
Lakini yumo kote.
So yeah, ndio maana tu anakuanga kando yangu kila wakati.
Ilikuwaje? Ilikuwaje kwamba ni yani unasikia hapo kila kitu yumo ndani. Dada yako, mamako, mke wako, yani mtu ile rafiki wa karibu sana yani, umeona vizuri. Na tunaona kwamba sasa hivi ukiona watu wengine wameoana, wamemaliza miaka miwili mitatu minne, ni watu yani hawapendani mnavyopendana. Mnatumia siri gani ili upendo zidi kukua hivi siku kwa siku yani?
Sasa siri ya kwanza ni hiyo. Mke wako hafai kuwa bibi peke yake. Hafai kuwa mke peke yake.
Mm. Mm.
Anafaa kujaza vitu kama nne. Lakini acha nikwambie tatu. Anafaa kuwa best friend wako, anafaa kuwa mke wako, anafaa kuwa partner kwa business.
Mm.
Unaona? Unafaa kufanya biashara pamoja.
Nakusikia vizuri.
So hizo vitu zote zinawashikanisha. Unanielewa?
Mm.
So ni hivyo tu. Boma yenu inaweza dumu milele kama mmefanya hizo vitu zote pamoja. Lakini kama ni mke wako peke yake, hapo sasa mtakosana vibaya.
Hirwa, jina Hirwa na jina Clarissa.
Yaani mlipoanza kuongea kwamba mimi nakupenda na wewe nakupenda, mnaweza kukumbuka kwamba ni mwaka gani?
Mm. Yeah, iko kama
2015.
yeah.
2015 ndio mmeanza mapenzi.
Mm.
2015 ndio uliniambia? Uliniambia 26.
Hapo ndio nilikuwa
Lakini tulikuwa marafiki from 20
2015. 2015, 14,
2014.
2014
2014 tulikuwa marafiki za kawaida kawaida, lakini nikamwambia hiyo kitu
mlianza urafiki ule wa kawaida.
16 mkianza.
2016.
Hapo ndio nilikuwa nataka nijue, yaani aliyomwambia mwenzie kwamba nakupenda aliyemwanzia nani?
Ya 2016
Kwa sababu unakuta mara nyingi ni vigumu sana, msichana anaweza kafiwa mwanaume vizuri sana, lakini akaogopa kumwambia kwamba nakupenda. Alianza kumwambia mwenzie kwamba nakupenda nani?
lazima ni mimi.
Wewe ndio ulijitolea mwanzo ukasema nakupenda mami, au sio?
Mm. Ya, kwa culture yetu ya Waafrika ya wanawake hawafai kutangulia hiyo kitu, lakini nowadays watu wanasemanga, but mimi ndio nilianza tu.
Mm. Mm. Kweli kabisa. Watazamaji wa Beyond Services ambao kipindi chetu kinaitwa Talent Home au Talent Nyumbani au Talent Kwetu. Umeona?
Mm.
Nafikiri kokote ulipo, ukiwa Marekani, ukiwa Ulaya, Europe, ukiwa Australia, ukiwa kokote ulipo, nafikiri unatazama na unaona hii, unaona watu wawili, mapenzi walionayo ni mapenzi ya kawaida.
Mm.
So tumezoea watu wengi sana maproducer wanafanya kazi kama hizi za audio, video, ni watu wanakutaga na wanawake kibao. Lakini huyu jamaa unapomuona nyumbani hapa ni mtu ametulia maskani, ambao akiwa na mke wake au akiwa na mpenzi wake wana mapenzi ya ajabu yale ya juu sana. Umeona vizuri? So naomba usiende bila kubonyeza ile alama nyekundu, alafu comment, share, na uweze kutuambia hapo umeonaje hiyo timu ya watu wawili imekaaje. Usahau kutuambia jamani. Umeona? Aha, tunamaliza kipindi chetu.
Mm.
Tulisikia kuna tununu kidogo ambayo inaongelewa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz ameisha kutolea mshiko pesa, anasema. Umeona? Ameisha kutolea pesa, inajulikana kwamba imesemeka kwamba amekupa milioni 25 ya Kenya. Alafu ikija kwa pesa ya Kinyarwanda inakuwa karibu milioni 300. Ikienda kwa pesa ya Burundi inakuja karibu milioni 400 na kitu. Ikija kwa pesa ya Tanzania iko karibu milioni 500 pia. Umeona? Vipi inakuwaje? Kweli kwa sababu tununi ilivyotolewa kwamba sununu kuanza kusikia hapa na hapa, wasanii wengi walikuwa unafanyia kama wakina Kidumu wakina nani wameanza kuhuzunika sana kwamba je, ukiondoka kwenda kufanya mkataba hapo Wasafi itakuwaje? Wale ambao watakukosa. Je, ni kweli hiyo unalizungumzaje yani?
Sasa hiyo ni siri ya kazi, siwezi ongea kitu yoyote kuhusu hiyo kitu kwa sababu naweza haribu vitu mingi. For now, acha mimi ninyamaze. Iki happen, ikifika wataona, si ndio?
Ikifika wataona ukipanda ndege ukiaga watu.
Haitakuwa siri tena, lakini sahii acha tu nifunge mdomo.
Unashona.
Zi.
Unashona. Maana naona naanza kutishika kwamba lakini naishi hata kienda mtaenda wote.
Mm.
Hawezi akakuacha. Jamani, wakati tunamaliza kipindi chetu, huyu anaitwa Hirwa, director Hirwa, ambaye ni producer wa video, ambao producer mkali maarufu sana, amejulikana nchini Kenya. Amekaa nchini Kenya miaka kadhaa, amejulikana kwa kazi yake, mkono wake umependeza watu wengi sana. Nafikiri mtaangalia video nyingi zimetengenezwa za wakina Kidumu, za wakina watu wengi, wasanii wakubwa wakubwa hapa nchini Kenya pamoja East Africa wengi amewatengenezea kazi. Na ni mtu ambaye anajishusha, ni mtu yani mzito sana kwa kazi anazofanya, lakini ukimkuta nyumbani nilivyomkuta sasa hivi ni mtu mpole, msafi, na nimekaa huku ndani nikapewa chai nini kila kitu, yani ni watu wazuri sana pamoja na mke wake. So tunamaliza kipindi.
Mm.
Yani ushauri unaweza kuwapatia watu wanafanya kazi kama zako hizi, ni ushauri gani?
So, shauri ya kwanza naweza pea, kama unafanya hii kazi ya creative industry ya videography nini, hizi kazi zinahitaji unyenyekevu. Kama watu wanakucorrect, unafaa kukubali na unafaa kupenda kulearn, kusoma, yani kusoma kila wakati, unafaa kusoma software ikikuja, nasoma kila kitu, unasoma tu, unapenda kusoma, usitosheke na nini yako.
Vile ambavyo ulikuwa unajua,
Usitosheke, usijisikie sana ati mimi nimefika mahali.
tamani kuongeza vingine.
Yes, hiyo ndio kitu ya maana sana. Kitu ingine tu naweza ambia wasi nini, kuna wenye wanaweza kubali ama wasikubali, lakini kuomba ndio kitu ya maana sana kuliko vitu zote, kwa kila kitu.
Kumjua Mungu. Kumjua Mungu.
Yes, yeah. Hizo ndizo vitu naweza ambia tu, waombe, wasome, wanyenyekee. So hiyo ni siri na kukua.
Kuwa honest.
Asante sana. Si unaona mshauri amenipatia nini ingine. Ati kukua honest.
Good. Yes.
Unaona? Sasa kwa hii kazi mtu anafaa kuwa honest, anafaa kuambia wakastoma wake ukweli.
Kuwa mkweli.
Kama una time mwambie mi sina time, ningojee maybe next month. Kama uko na project ya mtu akakuuliza imefika wapi, kama hujaianza unaweza mwambia sijapata nafasi ya kuanza hii project, niko busy, lakini itapatikana siku hii na hii.
Na hiyo siku ikuwe hiyo hiyo.
Na hiyo siku kwa hiyo. Ukishindwa mwambie mapema ati mi naona sitaweza kutimiza ile agano ambayo nilikupea. Acha basi tufanye hivi, nipatie time ingine niweze kutengeneza video yako vizuri.
Asante sana.
Kuwa honest.
Hapo umegusa ambao nilikuwa nimepitia kidogo, nasema kwamba nakuuliza wakati tunamaliza kipindi hapa. Maproducer wengi wamejulikana kwa uongo. Wakiwa wa audio wa video. Anaweza akarunda kazi nyingi sana, akachukua kazi hapa na hapa na hapa akaweka, alafu akaribu mipango ya wale watu ambao ni customer wake. Wengi wao ndio imewafanya kufeli. Tulikuwa tunajua maproducer wengi waliokuwa wakubwa kubwa wakashuka chini kwa sababu ya kutotumia uaminifu.
Yes.
Lakini unaposema unasema kwamba watu wawe waaminifu, wawe wazi.
Yes.
Unapochukua kazi ya mtu mwambie kwamba itakuwa hivi na hivi siku fulani, yani mkataba mliosaini, apate kazi yake. Asante sana.
Yeah.
Mnasikia kwamba jamaa anaweza kutamka maneno mazuri sana, anachotaka sasa hivi ana focus kazi yake. Kazi yake anaheshimu pamoja na kuongea ukweli ndani yake. Je, mjomba, sasa hivi watu kama wanakutafuta, kuna zile kazi zingine labda unaweza ukawaambia watu kuna kazi labda imeshapita, kazi sio kwenda kwenye maharusi, sio kazi za wasanii wadogo wadogo, vipi hizo mtu akikutafuta wanaweza kukupata au hizo imeshapita?
So wanaweza nitafuta kwa Instagram, niko na Instagram yenye ambayo inatumika sana. So nawekanga ma short videos za advert zenye zinaweza waonyesha kazi zangu. Wanaweza ingia kwa Instagram yangu inaitwa Hirwa and Clarice. So hiyo Instagram wataona kazi zangu na watapata contact zangu hapo hapo.
Instagram, Facebook.
Facebook pia niko, lakini Instagram ndio naweza waelezea sana. Waende hapo kwa Instagram Hirwa and Clarice, watapata nambari yangu hapo, watapata kila kitu, even email, kila kitu iko tu hapo.
Hata namba unaweza ukataji kwa sababu kuna wengine watumie Instagram. Unaweza ukataji namba kwa mdomo hapo kaongea.
Okay. Acha basi niwaambie wenye wako nje ya Kenya wanaweza tumia hii code +254 254, si ndio? 11 55 10 55 8. Naweza repeat
Unaweza rudia pia na kama inawezekana na mke wako atuambie namba yake kwa sababu anaweza kukosa wewe ukapitia kwake. Umesema ni mshauri wako, ni mtu wa karibu sana.
+254 11 55 10 55 8.
Hey.
Hapo ndio unapatikana kwa namba hiyo. Lakini wakikutafuta kwa TikTok unaweza ukapatikana.
Pia unaweza andika Hirwa Sincerity, Director Hirwa Sincerity.
Director Hirwa.
So maybe
Nimeona kweli kuna vitu vingine anakukumbusha, ni mtu wako wa karibu sana. Yes, lakini watu wanaweza kuwa na uoga ambao umefika kiwango unaweza kutafutwa na wasanii wakubwa sana maarufu kama wakina Diamond Platnumz. Yaani kuna mwingine anaweza akaogopa, anasema kwamba hata nikimpelekea kazi nitapata pesa kumlipa kweli. Hiyo unaongeaje kuondoa uoga ndani ya watu, yani wajue?
Sasa kitu naweza ambia wanafaa kukuja tukaongea. Hiyo ndio kitu ya maana, mtu naweza msikiza uwezo wake, kama ni kumshika mkono ama nini. Yeah, wasiogope sana kabisa, tutaelewana. Watu wanaelewana.
Jamani mtazamaji wa kipindi chetu Usiende Mbali Nami, unasikia mengi anaongea yeye mwenyewe kama yeye Hirwa director. Kabla hajaondoka usiache kuja kufanyia kazi.
Ibaki kama ni zawadi yako. Unajua hapo anaondoka hivi karibuni kwenda kwa tajiri mkubwa Diamond hapo. So ukichelewa shauri yako. Mama, tunamaliza kipindi. Wewe ni ushauri gani unaweza ukatoa kwa wanawake wengine? Unajua kuna wanawake unakuta bwana zao ni maproducer, ni watu waimbaji, wasanii, lakini unakuta wale wanawake wanaishi kwa uoga sana, hawajiamini kwa sababu anajua kwamba huyo mtu ni superstar, anahitaji watu wengi wanamhitaji kwa wingi, wanawake wengi.
Mm.
Kuna wanawake wengine wanawatongoza wao, mwanamke anamtongoza yeye kama mwanamke.
Mm.
Hiyo wewe unaonaje anapotoka nyumbani, labda siku nyingine, labda wakati mwingine mmoja enda naye, ameenda peke yake, au baki na uoga wote hapa?
Mm. Mimi hapana.
Mm.
Kitu ya kwanza naweza waambia ni wanafaa kuamini uaminifu katikati ya wao, si bwana yake pekee.
Good. Uaminifu kwa bwana yake.
Yeye amwamini na yeye amwamini.
Mtumie uaminifu nyie wote kwenye ndoa yenu.
Waaminiane.
Waaminiane.
Kwenye ndoa yenu, yes.
Aha, kitu ingine wanawake mjipende.
Wajijali yani.
Mjipende, mjue nyinyi ni wa maana. So, yeah, that's it.
Asante sana. Kwa hiyo asante sana, tunashukuru kwa kutupa muda wenu kuweza kuzungumza mawili matatu ndani ya runinga yetu. Nafikiri salamu zenu wote wamepokea kokote walipo, wanaofahamu wakiwa nchi yoyote, najua wakiwaona watajua kwamba huyu ni fulani na fulani.
Mm.
So kwa hiyo jamani, wapendwa, tunawapenda sana, lakini usiache kubonyeza alama nyekundu, share, comment, kila jambo lolote. Tunashukuru utazama vipindi vyetu kwa sababu ni msaada mkubwa sana. Jamani, chao chao. Unaweza ukatupiga kale kanyimbo ka mwisho kwa kuaga watu au inakuwaje? Sasa tumeona kita yako inagusa watu sana, hata kama ni sogonda tano peke yake tu.
Okay.
Indiani.
Niimbe gani?
Sijui.
Acha niimbe verse moja ya wimbo yangu ya kizungu yenye nilitoa juzi, so nafaa kuangalia pia kwa YouTube.
Haina shida, tunashukuru sana.
Director Hero wanaweza niona tu.
Wanaona ngoma yako hiyo. Safi kabisa.
Naitwa Wisdom. Lord, give me peace in what cannot change. Let me lay down all burdens I can't carry. Lord, give me peace in what cannot change. Let me lay down all burdens I can't carry. Hiyo tu, asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana watazamaji wetu kokote tulipo. Amani ya Mungu awe pamoja na bye bye.
Bye bye.